Haleluya. Imeandikwa Yeremia 24:7, nami nitawapa moyo wanijue. Amen. Nami nitawapa moyo wanijue ya kuwa mimi ni Bwana, nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao, kwa maana watanirudia kwa moyo wao wote. Narudia tena, nami nitawapa moyo wanijue ya kuwa mimi ni Bwana, nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao, kwa maana watanirudia kwa moyo wao wote. Haleluya. Chunguza moyo wako uweze kumuona Mungu vizuri. Amen. Chunguza moyo wako uweze kuelewa mambo ya Mungu vizuri. Moyo wako una shida, na ukiwa na shida huo moyo utojua hata kwa nini unakuja ibadani. Unapokuja kanisani au kwa lugha nyingine nyumbani mwa Bwana, acha tabia zako nje, ruhusu moyo wa ibada ndani yako. Amen. Asema atatupa moyo tumjue ya kwamba yeye ni Bwana. Kwa kumbe unahitajika moyo urujue Mungu wako vizuri. Let me tell you, chochote utakachokifanya ndani ya ibada na nje ya ibada, kama Mkristo aliye hai, kinakupa kuelewa kwamba aidha ninaye Mungu au namuelewa Mungu au siko naye. Maandalizi yote utakao kuwa nayo kuanzia rohoni mpaka mwilini, ni namna gani utakuwa unaelewa katika moyo wako. Amen. Haleluya. Tangia jana, tangia juzi, tangia siku zilizopita, wiki hii, kila mmoja alijua kwamba Jumapili ikifika natakiwa kuwepo nyumbani mwa Bwana, si ndivyo? Kwa kila mtu anajua kabisa nakwenda nyumbani mwa Bwana kufanya nini. Kila mtu anajua. Na ukishalijua hilo, kuna jambo lazima ulishiriki kutoka moyoni mwako ili uende kuona namna ya kuwa. Watu wengi mnakuja ibadani, unamwangalia mtu amekaa na ametulia, unawaza anawaza nini? Amen. Muda wa kuomba mtu anakaa, alafu baadaye anakuja mtumishi na shida nyingi sana. How will I handle shida yako wakati wewe huyu ambaye tunamtazama wote aushughuliki ili akuone? Amen. Na mtu tunaimba amenyamaza kimya, lakini ye mapepo anayo, nyumbani kwake chakula hamna, ni maskini. Amen. Hauna uhakika na maisha, lakini mwenye uhakika wa maisha yako ambao unatakiwa kumuonesha kwamba I'm serving you, niko hapa natumika, niko hapa kukuchezea, niko hapa kukuimbia Mungu ili afanye jambo. Amen. Hilo linatupa kwamba unauelewa mdogo sana kuhusu Mungu, japo unakuja tu kanisani. Haleluya. Haleluya. Mwambie Roho Mtakatifu, nifundishe namna ya kumtafuta Mungu, nisije nikawa sababu ya wengine kutokupokea, kwa sababu tunapokuwepo wote kanisani tukashiriki pamoja, tunamshusha Mungu pamoja na Mungu anatubariki pamoja. Amen. Ibada ya leo Mungu anamtafuta mtu mmoja. Kwa nini asiwe wewe? Mungu anamtaka mtu huyu mmoja. Kwa nini isiwe wewe hapo?
Na nisikia nyuma? Halo? Na nisikia? Nitaongea mpaka msikie. Haleluya. Ambie Mungu nipe moyo. Kama umetoka na chuki zako, umegombana, mwache shetani. Then mwambie Mungu niko hapa, nahitaji nikupokee. Nahitaji nikuone leo. Nahitaji nikusikie. Na Mungu dhihirisha ukuu wako ndani yangu. Haleluya. Andika. Ujue uhai, ujue uhai, uhai ulio ndani ya neno la Mungu. Ujue uhai ulio ndani ya neno la Mungu. Ujue uhai ulio ndani ya neno la Mungu. Yes. Haleluya. Tunaposema uhai ulio ndani ya neno la Mungu, tunasema ama tutatembea na neno uzima ama kuishi. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe anayezungumza, ambaye amejiweka katika maandishi. Tusome tuelewe, alafu tuishi kama alivyosema kimaandishi. Amen. Haleluya. Neno la Mungu hautolipata popote ama kwenye kitabu chochote tofauti na kitabu kinasema Biblia. Ni neno la Mungu. Uzima tunaotaka sisi ambao tunatakiwa tuwe nao, tunaupata baada ya kuwa tunaishi na neno, maana yake tunaishi na Mungu mwenyewe. Leo sitokuchallenge, but nitakwambia kitu na ukielewe ya kwamba wewe hauna Mungu, na utalijua leo kwamba hauna Mungu, alafu anze kumtafuta Mungu. Amen. Jambo la kwanza litakalo kusaidia ndani ya wokovu wako ni Mungu kuwa naye. Aliyeokoka akampokea Yesu alifanya vizuri sana, lakini ili ufanye vizuri zaidi ni kuhakikisha neno ambaye ni yeye uliyempokea kwa maneno yako, kwa ukiri wako, aanze kuingia ndani yako kwa neno. Yote ambayo umekaa hapa ni mwana maombi mzuri sana, lakini neno aliko ndani yako. Acha kuomba, anza na neno kwanza, alafu uombe. Haleluya. Yesu Kristo alishinda jaribu sio kwa sababu ya maombi, alishinda jaribu kwa sababu ya neno. Amen. Ni vile kwamba nikwambie kwamba Baraka, kesho nitakupa 10,000. Amen. Ikifika kesho Baraka akija kwangu ataambia Denis, jana ulisema utanipa 10,000. Anarudi kwenye maneno niliyoyasema. Manake sina uwezo wa kukataa kwa sababu nilisema, kwa lazima nimpe 10,000. Amen. Haleluya. Kwa tunapokwenda mbele za Mungu tukasema Baba nibariki, lakini Mungu sasa ili aweze kukubariki mwende kwa neno ambayo inasema anatakiwa kubariki. Pasipo kuongea imeandikwa hilo neno la kubarikiwa, au mshawishi Mungu akubariki. Unaposema Mungu Baba, mimi naumwa nahitaji kupona, uniponye, inahitaji useme kwa neno. Wapi imeandikwaje ili upone?
Acheni kuomba maombi ambayo ni ya kelele, ambayo hayana chochote. Kelele. Kelele, unapiga kelele sana kwenye maombi yako. Huoni majibu kwa sababu usemagi na neno. Amen. Anakuambia mimi nimekata tamaa. Unakata tamaa. Ni wapi na lini umewahi kuomba ukamshawishi Mungu atoke mahali alipo? Kama tu kanisani unashindwa hata kuimba. Nalifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Amen. Kwa kumbe kuna furaha natakiwa kuipata nikiwa nyumbani mwa Bwana. Lakini amesema ombeni na msikate tamaa. Amen.
Amen.
Maana kuna siku ambayo inakuja ambayo sio kila mmoja ataiweza, ila ni yule mmoja aliye na neno ndani yake. Na siku ni ambayo inakushinda kila siku, ambayo inakutesa kila siku, ambayo inakuhangaisha kila siku. Haleluya. Siku moja nilikuwa na mtumishi mmoja, tulikuwa karibu sana. Nilikuwa niko na simu yangu, yeye alikuwa na Biblia yake. Tukaomba, tukaomba, tukaomba. Baada ya kumaliza kuomba, akachukua Biblia akaanza kusoma. Mimi nikachukua simu nikaanza kuperuzi. Amen. Haleluya. Baada ya muda nikachukua Biblia nikaanza kusoma. Yeye alipomaliza akarudi kwenye kuomba. Mimi nilipomaliza nikarudi kwenye kuperuzi. Amen. Nikaa naona na fly, nacheka, nasikia raha. Alipomaliza akalala. Alipoamka akajinyosha nyosha nje, akarudi akakaa na Biblia yake akasoma. Afu nikakaa chini nikaanza kuwaza, mimi ni mjinga kiasi gani? Baada ya muda usiku akaniita, Denis njoo. Akasema kwa namna hii Mungu kupatikana ni kazi. Usije ukadanganywa na ulicho nacho hicho hakitoshi my dear. Amen. Usiende hata kwa mtumishi wa Mungu yote, nisaidie, niombee. Kabla ya kutaka maombi kwa mtumishi akuombee, ndani yako kuwe na msingi wa kupokea. Na msingi wa kupokea baraka za Mungu ni neno la kwake ambalo ni yeye. Amen. Haleluya. Petro anamwambia hivi, sisi hatutakupa pesa, ila tutakupa tulicho nacho Mungu. Hello? Hatutakupa pesa unayoitaka, ila tutakupa neno ambalo tuko nalo la uzima, ili unyanyuke hapo ulipo utembee. Amen. Hivyo ambavyo unaishi wewe, maisha ambayo umeamua kuyaishi wewe, ya kuwa busy na maisha mengine, inatoka asubuhi mpaka usiku, unachukua mistari mitatu unaifungua, unasema nimesoma neno. Lakini mambo ambayo unayafanya, ambayo unayaweka ndani ya nafsi yako ni makubwa. Unajua kwa nini uachi kuota ndoto mbaya? Ni kwa sababu unavyovitazama vinafungua malango ya ubaya ndani yako. Lakini let's say kwamba ndani yako kila siku kuna neno linafurika, linaingia, linaingia, linaanza kukupa tabia za Mungu mwenyewe. Amen.
Amen.
Moja ya faida ya kusoma Biblia kila wakati ni unaanza kuwa na tabia za Mungu mwenyewe. Kwa sababu kila unapokuwa unatembea unasikia kuna kitu kinaongea. Sio kitu tu, ni Mungu mwenyewe katika neno ambalo umeliweka wewe. Amen. Haleluya. Kuna uhai ndani ya neno. Na neno hili anasema vitu vyote vinavyoonekana katika uso wa dunia vilifanyika kwa yeye. Aliyekuweko huko ni mwanzo, vilifanyika kwa yeye. Na wewe pia umefanyika kupitia mikono yake. Umeumbwa kwa neno, na amesema na tumfanye mtu huyu. Amen. Umeelewa? Na tumfanye na mtu huyu tumfanye kwa sura na mfano wetu. Manake alikuumba kwa neno. Wewe umetokana na neno. Kwa ili uweze kufanya na kufanikiwa, inatakiwa uwe ni kwa neno. Amen.
Hapa duniani, Tanzania yetu, sometimes hii hapa, ili upige hatua unahitaji mtu, connection. Ukienda ofisini kuna mtu wako, unakuwa na uhakika kwamba atanipambania nipate nafasi. Amen, haleluya. Si iko hivyo eh? Ukiwa unajua mjomba wangu ni waziri, unasoma, unajua umebakiza mwaka mmoja, unajua kabisa yani hapa deal done, nikimaliza anko ana kitu atanipatia, unakuwa na uhakika. Sasa mtu mwenye uhakika ambaye anajua kabisa kwamba lazima mbingu ifanye kazi ni mtu wa staili hii. Analijua neno na neno analitendea kazi, sio anasoma Biblia. Kuna kusoma na kutokujua, lakini kuna kusoma Biblia na kujua kilichoandikwa katika Biblia na kuanza kukitendea kazi, kukiishi hicho ambacho umekisoma. Alafu baada ya hapo kuruhusu moyo uamini kila ambacho unakijua. Then baada ya hapo mbingu lazima ifungue malango yake kwa ajili yako wewe. Amen. Nataka some vifungo vya Biblia tuvione, alafu tujiulize tunafeli wapi. Nimekwambia leo, nataka nikwambie kwamba hauna Mungu. Fungua Waebrania 4:12. Waebrania 4:12. Ukikuta mambo yote ambayo nitasema wewe uko vizuri, umtukuze Mungu, then usubiri, mvumilivu, utabarikiwa. Ukikuta aviko, omba Mungu sasa umjue zaidi, usivumilie wakati Mungu hayupo kwako. 4:12 imeandikwa Waebrania 4:12, maana neno la Mungu li hai, sema li hai, tena lina nguvu. Amen, rudia tena. Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Unashinda wapi? Amen. Jiulize, unashinda wapi? Nini kinakutesa? Nini kinakusumbua? Neno limejiongelea lenyewe hapa. Ni namna gani neno linaishi na lipo? Haleluya. Anasema neno la Mungu li hai, tena lina nguvu. Ukisoma Yohana 1:1 anasema hapo mwanzo kulikuwepo na neno, naye neno alifanya nini? Haleluya. Manake tukiangalia kwamba kuna mzunguko wa neno ndani ya neno, ambaye neno ni Mungu mwenyewe ambaye ana nguvu, kwamba sasa ninapokiri kwa neno ninakiri nguvu na uweza wa Mungu ambao lazima uende uambie, ukiambie kila ambacho nimekiambia. Amen. Naposema Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya, hiyo ni neno ambayo inakwenda kumwambia Mungu, why are you not fighting? Kwa nini Mungu haupigani? Why? Why? Kwa nini umekaa mbali upigani? Kwa nakwenda kumwambia Mungu, ulisema hapo utatupigania sisi nasi tunyamaze kimya, but au. Amen. Au ni kwa namna hii kwamba ushiriki kikamilifu katika mambo yake yote, alafu yeye aje akupiganie. Ndio maana akasema kwamba soma Biblia, jifunze Biblia, jifunze neno la Mungu, liingie ndani yako. Likishaingia ndani yako, ruhusu moyo uishi ndani ya ulichojifunza, alafu mwambie Mungu sasa fanya. Haiwezekani. Haiwezekani kama unalijua neno la Mungu alafu uanguke kikawaida kikawaida.
Alafu poteki. Yani kuna vitu haviko sawa, kuna vitu umeviruhusu vitawale akili zako, moyo wako, nafsi yako, maisha yako, kila kitu chako, na ndio maana neno la Mungu halifanyi kazi. Amen, haleluya. Natamani ufanye jambo, ufungue mstari mmoja ambao unaujua, urudie hapa, afu nikwambie kwa nini havijatokea. Ombeni nanyi mtafanya nini? Tafuteni mtafanya nini? Bisheni mtafanya nini? Nawaza nikianza kusema imeandikwa ombeni nanyi mtapewa, mbona sipewi? Nikishajua kwamba kwa nini sipewi, naanza kutafuta ushirika wangu na Mungu. Ushirika wangu na Mungu ukoje? Mapenzi nilionayo kwa mwili wangu na kwa Mungu wangu na kwa mambo mengine ya nje na mwili wangu yakoje? Amen. Kuna watu ambao wanajua mistari ya Biblia, wako wanatembea njiani, but they are nothing unto God. Hawajui chochote cha maisha, but wanajua mistari. Amen. Haleluya. Mungu ameniweka wapi mimi? Wewe amekuweka wapi Mungu? Ili sasa ukiri wako uwe na mamlaka, uwe na uwezo wa kufanya mambo kupitia neno lake. Kama neno la Mungu lina uhai, kwa nini hauna uhai ndani yako? Kwa nini leo umekufa? Kwa nini leo umekufa? Kwa nini leo hauna nguvu za kukemea hata pepo, hata yule jini maaba ambaye ana mbele wala nyuma? Mchawi anakuja nyumbani mwako na unaabudu. Upo nyumbani mwa Bwana kila wakati, unafagia madhabahuni, unaimba madhabahuni, lakini anakuja na kusigina nyumbani mwako. Na uko bise, mimi namtukuza Mungu, namsifu Mungu. Hakuna Mungu ndani yako. Haleluya. Hakuna nini? Wanaleta chakula usiku, wanakupa chakula, unakula na unashibishwa rohoni kwenye ndoto. Unaamka asubuhi, ambia asante Mungu kwa kuniamsha asubuhi vizuri, mshukuru na pumzi. Lakini rudi tena, mwambie Mungu kuna kitu nakosa wewe. Natamani unielewe. Haya macho ambayo unaniangalia ni mazuri, lakini unielewe vizuri sana, kwa sababu let me tell you, katika kitu ambacho ni usumbufu ni wewe kuendelea kumuita Mungu aje, alafu hauna cha kumleta aje. Porojo maombi hayo unaomba ambayo hayana nguvu ni porojo porojo. Ni kama unaimba taarabu ambayo tunaisikia. Haleluya. Nimewahi kwenda kanisa moja, wale watu wakianza kusifu na kuabudu. Kusifu na nini? Na kuabudu. Hakuna bibi, hakuna babu. Hakuna bibi, hakuna kijana, hakuna baba, mama, yani wote ni wanafanana. Huyu anarusha mikono, huyu anacheza. Yani unaona kabisa kwamba hawa watu wanao uhakika wa leo lazima wabarikiwe. Unapomjua Mungu unaelewa kabisa kwamba hata kama mimi nina taji la ufalme, but mbele za Mungu hakuna ufalme wangu. By the way, mbinguni tukibahatika kufika wote, hatutamkuta mchungaji wala nabii wala mfanyabiashara, tutamkuta mtu mmoja ambaye ni roho yako. Haina title yoyote, mteto atakuwa ni Mungu peke yake. Sasa jiulize, uchungaji wako unakupeleka wapi? Jiulize pesa zako zinakupeleka wapi? Kama utaki kutengeneza msingi wa Mungu atambulike kwenye maisha yako na uanze kuwa na tabia hata mbele za watu kwamba we see God, tunamuona Mungu ndani ya mtu huyu. Haleluya. Niko na kufundisha. Narudia, tukienda mbinguni tukabahatika kufika, ili jambo tulikuta ambalo uko nalo hapa, hakuna vyeo mbinguni. Kuna jambo moja ni kusifu na kuabudu. Tunasujudu, tunainama na kuinuka mbele za Mungu wakati wote, masaa 24.
Lakini hiyo ni tabia ambayo Mungu alitupa sisi tuifanye hapa duniani ili akamilishe kazi yake hapa duniani. Haleluya. Unanielewa vizuri? Uko na mimi eh? Tutafute kazi, tutafute ndoa, tutafute watoto, but vyote hivyo tukivitafuta pasipo Mungu havina maana. Amen. Tutafute uzuri na superstar, tusifiwe kwa namna yoyote, but vyote hivyo pasipo Mungu, pasipo neno, pasipo msingi ambao unakubeba kiroho. Amen. Asema bomoeni, bomoeni hata misingini. Kwa kumbe kuna msingi wa giza ambao unatakiwa kubomolewa na kuna msingi wa Mungu unatakiwa kujengwa, ni neno. Haleluya. Mama moja akaambiwa kwa ugonjwa huu na namna ambayo tumefanya, tumepambana, tumejitahidi, tumefika mwisho, hamna dawa yote ya kukutibu mama. Amen. Sasa baada ya hayo mama akasema, ninamwamini Mungu aliye hai, aliyeniumba. Huyu Mungu namwamini mimi, na ninajua bado nina safari mbele yangu ya kukamilisha kila kitu ambacho Mungu alikipanda ndani yangu. Kwa mantiki hiyo, nyie mmemaliza kazi yenu, iliyobaki ni kazi ya Mungu, maana sitakufa bali nitaishi. Amen. Haleluya. Inawezekana hata wewe ukasema hivyo, afu kesho tukakuzika. Kwa sababu hata unaposema kuna roho inakwambia wewe hapana, unaumwa, hamna dawa tena, leo utakufa, wewe utakufa. But nani aliyesimama katika neno? Mfano ni Yesu Kristo aliyesimama katika neno. Aliongea once it is over. Hahitaji tena kurudi kuanza kuchunguza chunguza, it is done. Imeisha, imeisha. Haleluya. Hauwezi ukasema nina imani namwamini Mungu afu neno alipo ndani yako. Haiwezekani. Haitowahi kutokea. Unamwamini nani ambaye humjui? Na bahati mbaya Mungu wetu haonekani mpaka umtafute. Na hata ukimpata umpate kwa macho ya mwili. Unampata kwenye ulimwengu wa siri ambao unahitaji kutoka kwenye akili zako binafsi uingie kwenye akili nyingine za Roho Mtakatifu ili uweze sasa kuonana naye. Sasa unataka kusema unamwamini Mungu yupi ambaye hata mistari 10 kwambia nyanyuka anze kuitamka uijui? Halo. Haleluya. Si kama naeleweka. Natamani unielewe. Biblia hauna mitano ndani ya nyumba yako ya 25,000 mpaka 40 mpaka 50. Una mikoba, una vitengo na masuruali, una nguo za thamani. Biblia ni ngumu kuinunua. Na amekuja mtu amekudanganya download kwenye simu yako. Na kesho nataka Mungu nibariki. Mungu nibariki. Haleluya. Unaamka asubuhi, ambie Mungu asante, nimeamka asubuhi. You are right kusema hivyo, but sio hujamaliza. Nimeamka na wewe na kushukuru Mungu, asante kwa ajili ya leo. But after naenda kusindikiza kwa neno, nahitaji kujua leo Mungu anasema nini kupitia neno lake. And that's why sometimes mtu unaweza ukaota ndoto, ukaota kifungu cha Biblia. Manake Mungu anaona umepwaya hicho kitu hauna, kishughulikie, kiishughulikie, anza kukisha ambacho umekiota katika ndoto yako. Baada ya kukisha utaanza kuona uponyaji unakutembelea. Afu asema huu mstari huwa kila siku mimi nauona, huwa nasomaga, lakini hujawahi kuishi. Unasomaga. Ndio maana Mungu amekuletea usome Efeso 2:3. Haleluya.
Nilikuwa nasoma Biblia, nikafika sehemu nikasikia kama moyo umepasuka, imeingia. Mungu ameingia. Ndio maana umesikia kupasuka. Baada ya hapo kuna kitu anza kukiishi baada ya kukisoma kile. Haleluya. Unanielewa? Mwambie Roho Mtakatifu, nifundishe kujua mambo yote yaliyo sirini ambayo nimefichwa kwenye neno hili ambayo niko nalitaka. Ni Mungu mwenyewe. Nifundishe nijue, nielewe, nitambue hichi ambacho nakitaka na nakisoma kila siku, nikielewe Mungu anasema nini ndani yake. Kuna siri gani ambayo sijui katika hili neno? Kuna siri gani? Kuna siri gani? Haleluya. Mtu mmoja ananiambia, Apostle, nimechoka. Nimechoka. Sioni mbele, nimechoka. Simechoka. Sina msaada wowote, nimechoka. Amen. Pale pale Mungu akanisemesha. Akanipa maswali mawili nimuulize. Mawili tu. La kwanza akaambia muulize, ananipenda? Akanijibu, nampenda Mungu sana. Akanambia muulize la pili, anaishi na mimi? Nikamuuliza, unaishi na Mungu? Akasema ndio. Roho Mtakatifu akanifunulia sasa mambo ya kumuuliza zaidi. Nikamuuliza, unajua nini maana ya kumpenda Mungu? Amen. Akasema najua. Nikamwambia niambie maana yake. Alichoniambia kiko nje ya topic. Kuomba, kufunga, kwenda kanisani. Nikasema let me tell you. Unajua kwa nini watu ambao hawamuombi Mungu pia na wao wanamiliki mali ambao tunazitaka? Amen. Wewe ambaye sasa hivi uko unamuomba Mungu upate gari, siku moja uendeshe gari Edina, kuna mtu hajamuomba Mungu na alipata gari. Amen. Wewe ambaye unamuomba Mungu upone, kuna mtu aombi Mungu na hajawahi kwenda hospitalini. Sio, unanielewa? Uko na mimi? Wewe ambao unakesha kanisani, unakesha kila siku, unakesha kila siku, unaomba, unaimba, unafanya, unatoa sadaka. Kuna mtu atoe sadaka, atoe fungu la 10, lakini anakuzidi kila kitu. Ushawahi kujiuliza kwa nini? Amen. Ushawahi kujiuliza kwa nini? Biblia inasema kwamba mkijua kweli, hiyo kweli itafanya nini? Ulipoijua kweli ulifanya nini ili uhuru uwepo ndani yako? Ulipojua kwamba kumbe Mungu yuko hivi, baada ya hapo ulifanya nini ili hicho kijua hicho kiishi ndani yako na uwe huru? That's the problem. It's better usijue than kujua alafu kaishi nje ya kujua. Utakufa, utahangaika, utateseka. Leave alone hao watu ambao wameamua kuingia kwenye ufalme mwingine, wanapewa, wana mateso, hawaishi kwa amani wale, wasikudanganye. Wote ambao unaona wana vitu vikubwa na magari, biashara kubwa, lakini sio Mungu aliyewapa. Wanaishi kwa mateso, hawakwambii. Kuna mateso, kuna mambo ambayo wanayafanya sio ya kibinadamu, ni mateso, ni watumwa. Wewe uliyejua kweli, ulitakiwa kukaa katika ile kweli ili uwe huru ndani ya kila kitu chako. Kuna sehemu imeandikwa Biblia kwamba usinipe utajiri mwingi sana na nisiwe masikini pia, nikae hapa katikati, mahali ambako nitakuwa pamoja na wewe. Amen.
Mahali ambapo nitakuwa nikitembea najua niko na wewe. Sina majivuno, sina kiburi kwa sababu ya pesa zangu. Pesa nilizonazo naona kabisa ni za kwangu, nimezitafuta kutoka kwako. Baki zisiwe nyingi za kunifanya nione wengine ni punguani. Nibaki hapo. Amen. Nikamwambia mtu, nikamwambia sikiliza nikwambie. Mimi nasema tu kweli, wewe umekata tamaa kwa sababu wewe mwenyewe hapo unajisikiliza wewe. Lakini ungeingia ukafungua masikio yako vizuri ukamsikiliza Mungu, kwa nini uko hivyo? Mungu angekushangaza. Angekwambia hujanitafuta. Mimi napatikana, hujanitafuta. Amen. Haujafanya sawa, hujanitafuta. Na wapenda wanipendao na wao wanitafutao kwa bidii. Amen. Bidii sio kuomba asubuhi mpaka jioni. Amen. Hiyo sio bidii. Bidii sio kusoma Biblia pa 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 alafu na kufunga nimesoma Biblia. Hiyo sio. Haleluya. Bidii sio kwa sababu eti natoka hapa nenda mlimani kufunga. Unaweza ukafunga miaka ya miaka lakini huje kumuona Mungu. Jumlisha vyote alafu njoo kwanza kwa Biblia. Mwambie Mungu nataka ushirika mzuri na wewe. Alafu tukishakuwa pamoja ukanipa uhakika kwamba tuko pamoja, manake bidii yangu sasa itakuwa inakubalika machoni pako. Haleluya. Moja ya kitu ambacho Elia alikifanya, aliprove kwamba yote ambayo nayafanya sifanyi kwa sababu tu, nafanya kwa sababu nina ushirika mzuri na Mungu. Akasema ikiwa mimi ni mtu wa Mungu. Amen. Ikiwa ni nini? Mimi ni mtu wa Mungu na moto ushuke hapa. Haikuchukua hata dakika, moto ulishuka pale pale alipopaomba. Mungu akathibitisha kwamba hai, niko ndani yako, na ndio maana umesema na mimi nimefanya. Haleluya. Fanya jambo moja zuri sana. Fanya jambo moja zuri sana. Ulifanye kila siku, kila siku, kila siku. Unapoamka, unapotembea, jioni, usiku, muda wote fanya hivi. Amen. Fanya hivi. Ukienda kwenye kioo ukajitazama, si unajiona wewe? Amen. Sasa this time usifanye kujiona wewe. Nenda hata kwenye kioo jiangalie. Afu anza kujitafakari ukiwa unajiona kwenye kioo chako. Utajua wewe ni nani. Haleluya. Yaani weka kioo chako mbele, afu ujiangalie, alafu anze kujitafakari taratibu. Taratibu ukiwa unajiangalia, taratibu ukiwa unajiangalia, taratibu. Tafakari kuanzia juzi, jana, miaka iliyopita, mwaka huu, leo mpaka muda huo. Jitafakari taratibu, taratibu, taratibu. Utakuja uelewe kwamba we ni mtu wa aina gani. Na kuna mawazo yatakujia kuonesha kwamba Mungu unaye ama hauna. Jiangalie taratibu. Usianze kusema mimi mzuri, achana ujinga huo. Taratibu. Taratibu. Na muda mwingine hata ukijiangalia kabisa uzuri wako utaona kabisa kweli Mungu aliniumba vizuri. Ukishajifikia tu kwanza Mungu aliniumba vizuri, utaanza kuwaza hivi ni Mungu sasa ninampenda kweli? Utaanza kuwaza jana ulifanya nini? Jana ulikuwa wapi? Uliongea nini juzi? Ulifanyaje juzi? Ulifanyaje mtondogo? Utaanza kujua kwamba kumbe siko sawa. Haleluya. Na ndio maana kioo kina nguvu, kwa sababu kioo akipita mtu ambaye sio mtu anaonekana. Haleluya. Nimekupa hiyo kitu, nenda ifanye, itakupa majibu ya maisha yako. Usiende una njaa, utakuwa unapiga miayo, uto concentrate. Wewe umeshiba, uangalie kioo, afu unasema hivi Dennis ni nani? Ujiangalie, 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 rudisha mawazo yako nyuma, ujiangalie. Kwa nini naishi hivi nilivyo? Why? Unaangalia, concentrate. Uhitaji neno hapo, wewe tu angalia. Afu kuna kitu utakielewa, utajua. Haleluya. Yoshua 1:8. Fungua Yoshua 1:8. Yoshua 1:8. Yoshua 1:8. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa umo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Hey, umesikia vizuri? Umeelewa hapo? Anasema kitabu hiki cha Torati, manake Mungu mimi usinitoe ndani ya kinywa chako. Manake kila neno utakalolizungumza lizungumzwe kwa nafasi ya Mungu. Amen. Haleluya. Lizungumzwe kwa nafasi ya Mungu. Ili neno likizungumzwa litatokea kwa sababu ulipata muda wa kutafakari, wa kujifunza vizuri. Usiku na mchana ulipata muda wa kuwepo mahala fulani, umeutenga muda wako kujifunza. Anasema ndipo utakapofanikisha njia yako na utakapostawi. Kwa kumbe kwenye njia zetu ambayo tunakwenda, hatutaki kwenda peke yetu. Tunataka kuzungumza neno la Mungu lizungumze ili njia ifunguke, tufanikiwe katika njia zetu. Amen. Mungu amesema nini kwa habari ya biashara ambayo unaifanya? Unahitaji kuzungumza juu ya biashara yako kwa namna ya neno. Mungu amesema nini kwa habari ya watoto wako? Haleluya. Unahitaji kuzungumza kupitia neno. Mungu amesema nini kwa habari ya ndoa yako? Unahitaji kuongea kupitia neno. Sio baba, naomba ndoa yangu, naombea ndoa yangu ibarikiwe, nakataa waovu wote, nakataa nguvu za giza. Haitoshi, ingia kwenye neno. Mungu amesema nini? Mkumbushe kupitia neno. Haleluya, haleluya. Aliposema leteni maneno yenu, leteni hoja zenu kamili, kamilifu. Maana sasa tunakwenda mezani, tunamwambia Mungu, sikiliza Mungu, mimi mapito hayo sio ya kwangu. Kama ulisema utanilinda, mbona unilindi? Then nenda mahala palipoandikwa kulindwa, kunasemaje kwa namna ya kukulinda? Amen, haleluya. Umesema we ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nimekukiri, but why niko hapa? Amen. Umesema utoniacha, mbona leo najiona peke yangu? Why? Najiuliza, lakini niko machoni pa Bwana, nimekaa. Amesema leta hoja kamili. Hii ni hoja yangu, naileta kwako, naileta kwako. Amen, haleluya. Nafanyaje? Naileta kwako, naanza kuzungumza. Mungu, umesema Bwana ndiye mchungaji wangu, nami sitapungukiwa na kitu, lakini sina. Then ni kweli kwamba sichungwi na wewe, lakini umesema wewe ni mchungaji wangu. Maana yake anayechungwa analishwa na anayemchunga, si ndivyo? Haleluya. Why? Mbona siko hivyo? Mungu alipoona Yoshua safari imeanza, akasema hautofanikiwa pasipo kuweka kitabu ndani yako. Kitabu lazima kiingie ndani yako, ndipo utaanza kuona mafanikio yako. Haleluya. Uko na mimi?
Amina.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Haleluya. Mwambie jirani yako unahitaji neno. Mwambie tena unahitaji neno. Mwambie tena kwa nguvu unahitaji neno. Sema tena kwa nguvu, ili ufanikiwe. Ili ufanikiwe.
Ili ufanikiwe. Ili ufanikiwe. Amen. Haleluya. Ufunuo 10:9. Ufunuo wa Yohana 10:9. Ufunuo wa Yohana 10:9. Nikamwendea malaika yule nikamwambia kwamba anipe kile kitabu kidogo. Akanambia, kitwae ukile, nacho kitakutia uchungu tumboni mwako, bali katika kinywa chako kitakuwa kitamu kama asali. Haleluya. Kitakuwa nini? Kitamu kama. Manake ni kwamba neno halina msaada tumboni mwako, lakini lina msaada likitoka kinywani mwako. Manake maneno ya Mungu yakijawa ndani ya kinywa chako, yatakachokifanya yataleta utamu ndani ya maisha yako, kwa sababu vitu vingi utavishinda kwa sababu unazungumza kwa neno, unasema kwa neno, unaongea kwa neno, unatafakari kwa neno, unaishi kwa neno. Haleluya. Tuko pamoja? Unanisikia vizuri? Kuna jambo lazima ulifanye. Kuna jambo lazima ulifanye, na lazima uliishi. Na lazima uliishi. Na hili jambo ni moja tu. Kila kitu unachokiwaza kiwe ni neno, kiwe ni Mungu. Haleluya. Haleluya. Kama kuna kitu akijakaa sawa, kiambie kwa neno. Usikiambie kwa maombi tu, haitoshi. Kama kuna kitu nataka kitokee, unapoingia kufunga, kiambie kwa neno. Usikiambie kwa maneno tu. Kiambie kwa Mungu, kirudie tena, mwambie Mungu. Haleluya. Siku moja kuna mtu mmoja alinipa ufunuo. Aliponipa ufunuo akaniambia, kuna mstari mmoja akaniambia, na ule mstari akanambia, nenda nyumbani kwako urudie mara 100. Utamke tu mara 100 urudie. Na mimi nikasema sawa, nikaenda nikarudia mara 100. Niliporudia mara 100, nikawa nimekaa niko serious natamka. Nikawa nasikia nguvu za Mungu zinakuja kwangu. Nikamaliza mara 100, nikamwambia Mungu, sasa Baba unilinde. Nilalapo usiku nilinde, damu yako inifunike. Nikalala. Usiku wake nikaota ndoto. Ndoto niliyoota ilikuwa inaongelea kile kitu ambacho nilikuwa nakiombea, lakini kilikuwa ndani ya mawazo yangu wakati niko narudia ule mstari. Haleluya. Na nikapata majibu. Nikamwambia yule mtumishi, nikamwambia nimeota ndoto hivi na hivi. Akasema unapofanya hivyo, unapochukua mstari ukaanza kusoma, ukarudia ule mstari mara hizo mara hizo mara hizo, na ukiwa serious, manake ni kwamba unakiri kwamba imeandikwa na ndivyo ilivyo, inatakiwa kuwa hivyo. Amen. Then unapomaliza lile neno linakwenda kudeal na lile jambo ambalo linakutesa wewe. Si kama naongea na mtu hapa. Then utapata majibu. Akanambia sasa, mtu yote ambaye amesoma Biblia anaishi ndani ya neno ni huyo huyo ambaye sasa ulikuwa unafanya, unarudia. Kwa unapokuwa unaomba ukasema imeandikwa, kinachotokea rohoni ndicho hicho kinakwenda kutengua kila mfumo na system zote ambazo zilileta maisha yake juu yako. Haleluya. Haleluya. Chukua tenzi yako. Chukua tenzi yako namba 15. Imba namba 15.
Imba namba 15. Mtu aanze haraka, unajulikana wimbo utaji kufunua funua. Cha kutumaini sina. Aha. Hapana, sio hiyo. Sauti nyingine. Una maneno sio ya kufariji, ila maneno yake yanakuonesha who is God, who is Jesus, kwamba hicho unachokitumainia ni kikoje. Amen. Haleluya. Alafu huyo Mungu sasa ambao unamtumainia amejiweka kwenye neno wewe, kwamba neno utakalo litafuna na kulimeza ndani yako ndilo ambalo litazaa hilo jambo ambalo unatakiwa ulione wewe, kwa sababu tayari unamtumainia. Kila nikisoma Biblia inanidai. Amen. Kila nikisoma Biblia inafanya nini? Inanidai. Let me tell you, tuna ratiba kama kanisa ya kusoma Biblia hapa. Hapa kama kanisa tunasoma vifungu vitatu kila siku. Amen. Lakini pia kuna watu hapa hawasomi, lakini wanakuja kanisa, wanataka Mungu awabariki. Biblia inasema hivi, wawili watatu wakipatana, basi Mungu atafanya nini? Haleluya. Tulipopatana kusoma Biblia, Mungu akaweka tiki hapa, kuna mapatano ya sura tatu kila siku itwayo leo. Lakini kuna mtu yuko busy na vitu vingine, yaani hata Biblia hafunui kabisa, hafunui. Amen. Haleluya. Nikaingia Mungu, nikamwambia Mungu, naweka agano na wewe, nataka nisome Biblia na nijue. Mimi nasoma kila siku sura 15. Kila siku itwayo leo sura 15. Amen. Nasoma sura 15. Nikisoma na nikawa na mambo mengi sana. Nikasoma yamkini sura 9 mpaka 10. Huwa nasomaga 5 asubuhi, 5 mchana, 5 usiku. Ila muda mwingine nabanwa, najikuta sisomi kwa mpangilio huo, lakini lazima nikimaliza maombi usiku lazima nikae nisome Biblia nizimalize. But nikishamaliza naingia sasa mwenyewe naanza kutafakari hichi ambacho nimekisoma kinazungumza nini, kinataka nini. Sura 15. Na kwenye hesabu ambazo unatakiwa kuwa nazo za kusoma Biblia, Biblia inasomwa kwa mambo matatu, kwa namna tatu. Unaweza ukasoma Biblia ukaimaliza ndani ya miezi 3 au miezi 6 au mwaka mzima. Sisi hapa ile sura tatu tatu ni mwaka mzima na visiku fulani hapo. Lakini kuna kusoma ya miezi 6 na kuna kusoma ya miezi 3. Kwa hiyo mimi manake kila mwaka nasoma Biblia kwa kumaliza mara 3, nairudia mara 3. Haleluya. Haleluya. Manake ukisheka ratiba hiyo ni kama deni, kila siku inakudai kufanya, kwa sababu ni deni. Lazima utafungua Biblia. Utafungua Biblia lazima. Nilipokuwa nasoma simu yangu, nasoma Biblia simu, niko nasoma, naweka alama, nasoma, naweka alama, naweka alama, nasoma. Mungu akaniuliza, tangia umeweka alama hizo ambazo una mark, ni lini umerudia pale kuangalia? Nikasema amna. Akasema okay, achana, rudi hapa kwenye kitabu, weka alama huku, utakutana nayo wakati unasoma, itakukumbusha kwamba nilipofika hapa Mungu alisema. Niko na mtu. Haleluya. Niko na mtu hapa? Si unaelewa vizuri sana. Sio mimi kwa wiki nafunga mara 2. Yes. Alafu neno, ratiba neno ikoje? Mimi kila mwezi nafunga mara 3, nafunga mara 4, nafunga kwa wiki, mwezi mzima nafunga wiki moja. Alafu neno, weka ratiba ya neno. Alafu Mungu utamuona anavyotokea kwenye malango yako kila wakati. Haleluya. Haleluya. Ndio maana tukisoma Mithali 4:4 asema jifunze Tafakari haya maneno yangu, jifunze. Uwe na muda uingie usome, uangalie nini cha kutokea, ili tujue kwamba kumbe neno la Mungu ni upanga wa Roho Mtakatifu. Ukisoma Efeso kwenye 6 pale, ni upanga wa Roho Mtakatifu. Naanza kuwaza natoaje upanga huu kutoka kwenye maandishi uje kwenye utendakazi, ili niushike niende nao kwenye malango yale adui zangu, ni wakati waanguke, wasitende kazi tena juu yangu. Haleluya, haleluya. Kuna mtu mmoja akanitumia message akasema, Apostle, mimi ninakusikiliza huku mtandaoni, nasikia natetemeka ukiwa unafundisha, na wishi niwe mshirika kama washirika walioko hapo. Wewe unajisikiaje hapa? Unatetemeka ama unasinzia? Au unaanza kuwaza ibada inaisha saa ngapi? Anaambia kanipate nikiwa nakuona. Nikaanza kuwaza watu wangu. Kuna watu nikawa nafikiria watatu wawili hivi, wakanijia kwenye akili zangu pa kifundisha ngonywa, yuko busy nywa, yuko analala, unasema namjua huyu, hakuna kinachoingia. Haleluya. Leo neno liko live, lakini kuna mtu yuko ndani ya kanisa anachukua simu, yuko ana scroll scroll, anaangalia, unawaza huyu mtu anaelewa anachokifanya. Kuna watumishi wamesema Jumanne ni unyakuo, nimesikia. Ninawaza sitaenda wangapi? Mshaona mtandaoni huko? Hamjaona nyie? Mnaona mnatazama vya kina Zuchu. Vya muhimu hamvitazame. Kuna watumishi wengi wakawa wanasema mimi sijafunuliwa, sasa sijajua si niko wapi. Lakini nimeona kuna watumishi wanasema tarehe 23 na tarehe 24 ni siku ya unyakuo. Wakasema, lakini mimi nikasema hao nao wamesema, but what should I do? Ni kuhakikisha muda wote, saa yote niko tayari, isije ikatokea kashangaa niko mwenyewe. Na wengine akishajua kasi kwa unyakuo asema basi ngoja nikalale nyumbani kwangu, ili kukitokea chochote sipo, nimetokea kwangu. Unafaka saa 12 upo. Unaweza kusema Mungu nikutafutie wapi nijue, au jirani yupo, kumbe tuko pamoja. Haleluya. Nikasema ukisikia habari za unyakuo zinasemwa, usijiulize maswali mengi kwenye maisha yako. Anza taratibu pale pale, ambia Mungu niko hapa. Anza kuomba rehema na toba haraka sana. Kuna mimi ilikuwa ni mwezi wa ngapi? Ilikuwa ni mwezi wa 7. Aliongea mtumishi mmoja akaongea habari za unyakuo mwezi wa 9 kuanzia tarehe 23 mpaka 24 hapo. Aliongea. Nilivyomsikia nikatoka kwenye simu yangu nikaingia pale nikamwambia Mungu, I'm here. Search me, search me. Hem, nichunguze humu, niambie mapema nianze kufanya mambo hapa haraka, maana hii nasema hapana, hata usinichunguze, naingia tena magotini, Baba niko hapa, nirehemu, nisamehe. Na mimi nahitaji kwenda mbinguni, maana najua tu moto ule hauvumiliki. Haleluya. Sasa wewe utavijua lini? Utavijua wapi? Kuna watu, huu ni mwaka wa uchaguzi, si ndivyo? Ni mwaka wa nini? Ni mwaka wa uchaguzi. Una maana kubwa sana kumchagua kiongozi ambaye atakuongoza ni muhimu. Amen. Lakini kila siku unashinda kuangalia tu mtandaoni mambo ya uchaguzi. Kila siku uko pale, kila siku uko pale, kila siku uko pale. Sikiliza, ingia magotini, mwambie Mungu, naomba mbele zako Baba, nipe akili na ufahamu, ili hata kama mimi napiga kura nijue napiga wapi, mara ambako Mungu wewe umetaka na unataka. Amen. Kanisani sisi tusiende kimwili kama wengine, tuwe tofauti na wengine.
Na ndio maana sasa ikitokea siku ya unyakuo, tulio wengi tutabaki kwa sababu hatujui, hatuna muda wa kutosha mzuri wa kukaa chini na kujifunza. Leo Yesu akitokea akasema sasa nataka watu wote. Unaona tulivyokaa hapa? Unaona vizuri eh? Kuna watu naongea unyakuo bado hawajaanza kuwaza moyoni mwao, mama turehemu. Wako kabisa wananisikiliza. Hawajawaza kwamba kuna kitu cha kutengeneza hapa. Na mwingine anasema sije ikatokea kweli ikawa kweli. Kashangaa na baki na dera langu. Haleluya. Hey. Yaani kuna vitu ujifunze uvielewe. Jifunze umwelewe Mungu. Jifunze umjue Mungu. Amen. Mtu yote anayeishi katika neno anaona mbele yake, haoni giza, anaona mbele yake. Hata kama vitu ni vigumu, vimekuwa ni vigumu, anaona mbele yake, kwa sababu anajua ahadi za Mungu hazifi. Akisema amesema, hakuna kutengua kauli ya Mungu, anajua. Amen. Nikupe kastori kadogo kadogo, kanaumiza, kanafurahisha, lakini ni kazuri, kananihusu mimi. 2021 mwezi wa 6 nilipokea ujumbe nikiwa nimelala. Mungu alinipa ujumbe. Ni ujumbe ambao ulinipa wakati mgumu kupokea sana. Ulikuwa ni wakati mgumu sana kupokea, usio wa kawaida. Niliogopa baada ya kupokea. Afu nikawaza kwa nini Mungu ameniambia hivi, amenionyesha hiki kitu. Wakati namuomba Mungu, naomba vizuri sana, kwa sababu kipindi hicho alikuwa amekufa mtumishi wa Mungu, ameondoka. Nikaona kama amekufa kifo kizuri cha unatoka kwenye shughuli yako, unaingia ndani, unalala na unaondoka. Nikasema hiki kifo ni kizuri, uwatesi watu pia. Alitoka kanisani akasema after service you go home. Akaondoka kweli. Ndani mshamjua sasa. Kama mnapenda kusikiza watumishi, hiyo kauli alisema. Ila kwa sababu wenyewe napenda kusikiliza vikoba. Mwenyekiti wa WATA anasemaje? Mwenyekiti si BAKWATA, si kikoba cha nani? Ndio napenda kusikia. Maskini mwako umejaza tu madeni na nitalipaje? Mchezo. Uweze ukasikia vitu vya Mungu. Wakati naomba, niko naomba, ikatokea namba. Niko kitandani, afu mlango na utazama ule. Ikatokea namba, ikaenda ikakaa pembeni, imechorwa pale, ikakaa kama muda sio mrefu, kama dakika 3 hivi, ikakaa peke yake. Afu ikakaa kwa muda mrefu, naitazama, lakini najiuliza ni nini hiki ninachokiona. Ni kama nikakamatwa akili zangu. Kwa hiyo nikaa katika hali ambayo sio mimi, ni mtu aliyechanganyikiwa, sipo katika hali ya kawaida. Wakati nipo naitazama, haikuondoka, ikatokea namba nyingine, ikaenda kwenye namba, ikajiweka mbele pa, ikakaa. Ilipokaa naitazama, alafu pale nikapata akili, nikaanza kusema Mungu, what is this? Hiki ni nini? Namba za nini hizi? Sauti ikaniambia, mtumishi wangu, hautovuka huu mwaka. Huo ndo mwaka wako. Kitimiza hii miaka, kifika hii miaka, nitakuchukua. Nikashtuka moyoni, kuna hali kibinadamu ikaniingia, nikaanza kulia. Nikaangalia ile miaka, Nikaanza kuwaza, hii miaka sasa nitakuwa nimefanya nini hapa duniani na kukamilisha kazi ambayo Mungu amenipa. Ni story ambayo ilikuwa inaniumiza sana sana. Then nikaanza kuwaza maono niliyo nayo, ndoto nilizonazo, vitu ambavyo nataka nifanye hapa duniani kwenye habari ya kanisa, huduma. Nikamuuliza Mungu, hii miaka ambayo iko pale nitakuwa nimemaliza kila kitu? Akasema yes, mchoro wangu na mzunguko wote ulionao wewe, kazi niliyokupa utakuwa umeimaliza na utatakiwa kutoka, utawachia wengine waendelee ulipoishia. Amen. Alivyoongea tu vile nikasikia furaha, nikasikia raha sana ndani yangu isiyo kawaida, isiyo kawaida. Akasema lakini ukae na mimi vizuri, usipofanya hivyo nitaipunguza, haitofika hiyo. Na mtu ananiambia Apostle, tuambie mwaka ili uanze kuomba mapema. Ikitimia utasikia habari. Amen. Watu mnaogopa kufa hapa. Unaogopa ambacho kinakuita baadaye. Amen. Kwa pale pale nikachukua diary yangu, nikaandika maono yote niliyoyaona na ule mwaka niliyouona, nikaandika. Nikajua kwamba sasa ahadi ya Mungu ni hii, ameniahidi nitakuwa na hiyo miaka hapa duniani, lakini hakuniambia siku, amen, wala saa, ila aliniambia mwaka. So nikaanza kutumika hali hali, najua kabisa kwamba muda wangu ni ule hapo, haitozidi. Let me tell you, ni neema ambayo kila mtu atakuwa nayo ya kwake mwenyewe, na hiyo ni ya kwangu mwenyewe, haikuhusu wewe. Mtu akisema haiwezekani, Mungu akasema ndo aliniambia. Sasa ulikuwepo kwani? Haleluya. Sasa inawezekanaje mimi nianze kujiambia ati ndo miaka hii ya kufa? Mimi naweza kweli? Natamani hata niongeze hata 15, 20 nizeeke sasa. Sasa imeenda. Baada ya kuwa nimeshaoa, nikaa napiga story na mama, napiga story. Akaanza kuniuliza maswali. Ehe, ikoje ikoje? Ehe, inafika kwenye ngapi? Nikamwambia kama unataka kujua diary yangu hii hapo, nenda usome. Akasema we, sitaki. Nikajua anaogopa kufa huyu. Amen. Juzi Mungu akanambia nenda uchane hilo karatasi uitupe. Uitupe, isiwepo katika hiyo diary. Nikaenda nikachukua nikaitupa. Nilipoitupa Mungu akanambia haitakiwi kuandikwa na haitakiwi kuonekana popote. Nimekuambia wewe tenda kazi zangu zimalize. Amen. Haleluya. Kama ikatokea ukajua siri na ahadi za Mungu ambazo Mungu ameziweka mbele yako, uhitaji hata kuhangaika. Fight, utafika unakoelekea. Amen. Amen. Kuna watu tumetoa sisi ni sadaka. Amen. Ni sadaka. We don't fear anything. Ni sadaka. Ni sadaka. Hizi ni sadaka. Na hata ikitokea nikaona kama nataka kufa, nitakumbuka Mungu aliniambia huu ni mwaka. Kama hujafika, niambia Mungu haujafikisha mwaka, mbona nataka kunichukua mapema? Maana nina haki ya kusema sababu kuna ahadi ambayo Mungu alisema. Kwa hiyo anasema kwamba chukua kitabu kiweke kinywani mwako. Nikipigwa na jamaa Mungu, mbona kiko ndani yangu? Why inapigwa wakati kuna kitabu chako kiko ndani yangu? Haleluya. Haleluya. Nitapita, nitapita, lakini nitarudi tena kwenye mapito. Mungu ana ahadi gani ameiweka? Nitamkumbusha kwa neno.
Asema japokuwa unapitia michongoma na miba, lakini sitokuacha, niko pamoja na wewe. Naelewa kwamba okay, kumbe hizi shida ambazo niko nazo zote, but Mungu yuko pamoja na mimi. Na Mungu, okay, narudi tena kwake. Mungu uko pamoja na mimi hapa napopita, uko pamoja na mimi. Gongo lako na fimbo yako yafanye nini? Yanifariji. Mungu, nafarijiwa na wewe. Faraja iko wapi hapa kwenye mapito yangu? Neno limesema, limezungumza. Haleluya, haleluya. Ndio maana hakuna hatari ambayo itatokea na Mungu hatoniambia. Hatoniambia. Haleluya. Nilikuwa nataka niende na Baraka sehemu, tuendeshe chombo chetu tuende sehemu. Amen. Nikaingia maombi, nikaomba. Tunapoelekea tunakwenda kuombea ile familia. Wakati naomba nikaona ajali. Nikaona Baraka amepigwa usoni, kumepasuka. Afu nikaona mimi hapa pamepasuka kama ubongo, kama hapa kwenye ubongo. Lakini nikaa naona haya maeneo ya hapa kwa Msuguri mpaka Temboni hapo. Sasa nikashtuka, nikasema hiki ni nini? Nikarudi tena, nikaomba, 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 nikaona ajali. Vile vile Baraka amepasuka na mimi nimepasuka huku. Alafu tumelala, maana yake tumekufa. Kasema hapana, hiki ni nini? Sasa Baraka nishampanga kesho tunatoka. Ilikuwa saa 3, sio saa 5 na 4. Natoka. Kasema hapana, hii kitu haiwezekani. Kamuuliza Mungu, hii safari twende au niende au iweje? Mungu akanambia nenda, but sio kwa usafiri huo. Mkienda mtakufa, hamtofika. Amen. Haleluya. Kilichotokea, nikampigia nikasema Baraka, tumeisha safari, hatuendi. Afu nikamalizana naye. Nikaamka asubuhi na ni mbali kwa napokwenda, ni mbali kweli kwa kupanda magari haya. Ikabidi niende. Amen. Nikaenda na hakuna shida. Lakini Mungu akanambia hata kama unaenda, nenda na mimi. Amen. Lakini kama let's say ingelikuwa tunatoka na bodaboda yetu tunapandia Ubungo kwenda, tusingepata ajali. Amen. Ila anga la Msuguri mpaka Temboni kuna ajali imepangwa ya sisi hapa. Haleluya. Ambao Mungu akaniambia msiende. Sasa yote ya nini? Si bora tuache sasa. Kwani tupitie kule Makongo twende tupitie? Tutazunguka, tunaenda huku. Amen. Nini ambacho Mungu amesema kilete katika maneno yako, kitamke. Mungu anakipenda sana kukisikia kutoka kwako. Usipokitamka ama kukifanya, kuna kitu hakiko sawa. Amen. Haleluya. Haleluya. Nikawa ninaomba. Nikawa ninaomba. Wakati naomba, bibi yangu alitamka neno moja. Akasema, Mungu asinichukue kabla sijaona familia yako. Amen. Ilipofika 2020, bibi yangu akaniambia, sasa Denis oa. Mimi hapa age imeenda mwanangu, na afya zetu hizi naweza nikakatika sijaona watoto wako na mke wako. Amen. Nikamsikiliza sana. Na mimi nikaingia na karo fulani kakutaka kuoa. Nikamwona binti mzuri sana. Nikaenda kwa baba yangu, spiritual father, nikamwambia baba, kuna kichwa nimekiona mzee. Kichakachue rohoni tuone tunaenda hatuendi. Amen. Wiki ya kwanza, wiki ya pili anipi majibu. Wiki ya tatu akanambia mwanangu njoo. Akasema sikiliza, huyu binti ni mzuri, Wife material huyu, mtaishi vizuri sana, lakini mwanangu, na mashaka na huduma yako itakufa. Nikasema kwa nini baba? Mimi napaa nitapiga. Akasema sasa muda wa kuendesha huduma yako utakuwa uko busy unamwambia mke wako ili afungue, kwa sababu vifungo alivyo navyo havitokuruhusu kufanya kazi ya Mungu. Hey! Nikamwambia baba sawa. Nikasikiliza nikaelewa, nikasema Bwana we, mimi najua kuomba Bwana. Kaanza kumpa mbinu bila kumwambia. Nikamwambia tunatakiwa tunafunga kila siku, tunafunga hii miezi mitatu, tufunge, tufunge. Nataka nione amefikia wapi ili mzee akaseme vimeisha ili nioe. Viligoma. Amen. Vikagoma. Mzee akaniita tena akasema nakuona unapambana. Hivi ambavyo unapambana kumfungua ndivyo utapambana pia mpaka kwenye ndoa, mpaka unazeeka mwanangu. Kama mzee kang'ang'ana, Roho Mtakatifu hajasema tena kwamba vimeisha. Ikaamua sasa niache. Amen. Nikamwambia bibi, nitaoa. Ikifika 2023 bibi, mimi nitaoa. Baada ya kuoa, nilivyopeleka familia yangu Bukoba, bibi yangu akaniambia hivi, sasa hapa naweza sasa kuondoka. Mungu akinichukua sasa hivi sina deni. Mtu mmoja pekee alikuwa amebaki mimi kumuona ni wewe. Sasa nishakuona. Nikamwambia bibi, ufi. Natengua hiyo kauli. Mimi kuna kitu nilimwahidi Mungu, natakiwa nikifanye kwa bibi yangu. Naambia bibi, asante kwa kunilea vizuri, lakini sijapata uwezo wa kukifanya. Sasa huyu mwanamke anaanza kuongea eti sasa muda umeshatimia. Kwa nini? Amen. Haleluya. Nataka nikuoneshe kwamba hata ahadi za Mungu alizozisema, anasema litakalofungwa hapa duniani limefungwa na wapi? Na mimi nikasema nafunga sifungui, na mpaka nifungue manake limetimia ambao nimesema hapa. Haleluya. Juzi kati hapa, miezi kama imepita si mingapi, kama mitatu ishapita, bibi yangu akaumwa ghafla. Nilikuwa niko nyumbani, Mungu akanambia nakutaka madhabahuni, nakutaka uende madhabahuni, unatakiwa kufunga na kuomba. Lakini sikujua kwa nini naambiwa. Mimi nilihisi ni huduma. Nataka nionyeshe connection kati yako na Mungu mkiwa pamoja na mna ahadi pamoja na Mungu. Mungu haachi zile ahadi zife, huwa lazima atembee naye, lazima akujulishe. Amen. Nikafika hapa, mara nyingi nikiomba huwa na sehemu ninalalaga hapa, siwaambii msije mkanifuata, maana wengine siwaamini. Kuna watu unaweza kuwa unasali afu kuna Yuda wengi ndani ya 12 kuna Yuda huyu. Hey, dunia imebadilika. Sasa nikaja nikaweka kabegi kangu sehemu, Mungu akanambia hapana, unatakiwa kuja hapa hapa, ulale hapa siku ambazo unatakiwa kuomba, ufunge na kuomba. Basi nikasema nitazima simu. Mungu akasema hapana, usizime simu, acha ikae on. Nikaweka hapa, nikaweka hapa, afu nikaanza kuomba. Wakati naanza kuomba, naanza kuomba, naanza kuomba, ikaja sasa ananiambia bibi yako anakufa, bibi yako anakufa, bibi yako anakufa, bibi yako anakufa. Iko inaongea bibi yako anakufa, bibi yako anakufa. Nikasema hapana, hapana, nakataa, nakataa, nakataa. Maombi niliyokuwa nayaomba nikabadilisha, nikaanza kuanza kupambana roho ya mauti ndani ya bibi yangu. Nikaomba kweli kweli, nikaomba kweli kweli, nikaomba kweli kweli, sio kawaida. Mpaka naomba, kuna hasira ikanipanda, nikasikia hasira, machozi yanayonitoka sio bibi, ni hasira ile roho ya mauti ina kabisa, ina nguvu, inapambana, sio kawaida, sio kawaida. Amen. Nimemaliza kuomba, ndugu yangu mmoja ananipigia simu, Deni uko wapi? Akasema niko kanisani.
Nilikuwa naomba. Akasema unasikia huko nyumbani? Nikasema nini? Unasikia kuhusu bibi? Nikasema amekuwaje? Kama kachanganyikiwa eti. Nikasema kachanganyikiwa kivipi? Yaani anaongea maneno, mara anaongea watu waliokufa, mara yaani haeleweki anavyovisema. Nikasema ndugu yangu sikiliza, tuingie maombi, tusipige story, tuingie maombi. Hapo kuna roho ya mauti, sio ya kawaida. Bibi akachanganyikiwa. Akachanganyikiwa. Nikachukua simu sasa, nikapiga kwa bibi. Bibi akapokea. Amen. Aliita majina, yaani mpaka akasema Dennis, aliita majina yote aliyokufa, afu nakuja kuongea Dennis. Mimi nilimsikiliza, namsikiliza. Nikamwambia bibi uko sawa? Baada ya kuniambia niko sawa, akaniambia unajua jana sinani alipita, ananiambia Dismas babangu. Dismas alipita hapa. Kanisalimia, nikaongea naye afa akaondoka. Nikasema wewe bibi. Afa akili zikarudi, hivi naongea na nani? Nikasema mimi hapa Dennis. Ha, kumbe wewe. Nikakata simu. Kuna hali kaniingia kibinadamu ya maumivu, nikaumia. Nikasema hapana, haiwezekani. Nikaanza kuomba, nikaanza kuomba. Namtafuta Mungu aseme kwamba ni muda umefika. Lakini Mungu aseme. Niliomba huo usiku mzima, nikaamka asubuhi saa 3 niko naomba, nikapata usingizi. Nikaona tuko nyumbani tumebeba jeneza tunaenda kuzika makaburini. Nikasema hapana, Mungu nimeomba, mbona kitu hakijai kutokea? Mungu yuko kimya. Yuko kimya. Amen. Nikakumbuka kuna sala sijaiomba. Nataka nikwambie, ukiwa na ahadi na Mungu, nenda mbele za Mungu, mwambie hiyo ahadi tena. Nikamwambia Mungu, nilikushirikisha kwamba nataka nifanye jambo kwa bibi yangu, sijalifanya. Mbona unataka kumpeleke mapema, sijalifanya, why? Amen. Sauti ikaniambia sasa nimekusikia. Sasa omba hivi, fanya hivi. Roho Mtakatifu akanifundisha pale namna ya kuomba. Pale pale kabidi apeleke hospitalini. Akaenda. Alipofika hospitalini, akafika pale. Sasa ni kama Mungu akampa macho ya kiroho na yeye. Akapata macho, akaanza kuona wachawi. Shangazi yangu akanipigia simu akasema, Denisi, kuna kitu na hivi na hivi na hivi nimeota. Kumbe bibi yangu alikuwa amechukuliwa. Walikuwa wamekuja nataka wamuue. Na alikuwa anataka amuue ni mtu ambaye naacha hivyo. Amen. Sija akanisikia. Wakati ameenda hospitalini, anamwambia mwanae mwingine, akasema jamani, nimeona fulani ana watu fulani, eti anakuja, eti twende pamoja. Akamwambia hivi, na huyu ni mchawi. Akasema nilikuwa nasikia, kumbe ni mchawi kweli. Akili zimemwingia. Alafu akitoka akili zinafyatuka. Amen. Haleluya. Baada ya hapo sasa, baada ya hapo tukaomba. Nikamwombea, alinipigia sema sasa mwanangu, wewe niombee na mimi hapa nataka nipone, nitoke hapa. Tuliomba kama wiki mbili tatu. Mungu akasema sasa sitoruhusu afe. Na kifa kikuwa cha kwangu, kilikuwa ni cha watu. Amen. Kifo kilikuwa ni cha watu, sio cha kwangu. Mimi muda wangu bado. Alipopona nikamuuliza, akasema mwanangu, nilikuwa akili yangu nimefyatuka. Sikuwa katika maisha yangu ambayo ni halisi. Nikamwambia bibi, sasa unaonaje uokoke? Alimtukana tusi moja. Akasema mimi nyie mnamjua Mungu na mimi hii miaka yote ambayo nimeishi una hakika sina Mungu? Nikasema unaye. Akasema basi sasa kwa sababu nyie mpo mshajua, mtafute na mtuombee sisi. Yaani nyie mmeweka kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo nyie pambaneni, sisi tupo. Nikasema aya mama, inatosha. Amen. Ahadi ikiwa na wewe na Mungu akaitambua kwa neno lake, utokufa.
Hata kama utapita, hata wakuseme vibaya, hata waamue kukuua, utokufa. Watakupeleka, watakukata sikio, litaondoka sikio, lakini roho haitakutoka. Utaendelea kuwa na Mungu.
Amen.
Haleluya. Tuko pamoja. Mimi nakuombea Mungu akubariki sana leo. Yesu Kristo aonekane kwenye maisha yako na mambo mapya yakutokee. Namhitaji Mungu na Mungu anatakiwa aonekane kwetu. Haleluya. Weka neno la Mungu ndani yako. Acha liongee. Acha lizungumze. Haleluya. Acha litembee na Mungu akubariki. Shangilie Bwana Yesu.